Nani mbovu, nani mzuri, nani akae hapa, nani akae pale. Kwa mfano hivi, kama tungekuwa tuna mtindo wa kununua nunua mechi, tungejuaje kama Fabrice Ngoma sasa amerudi kwenye ubora wake? Fabrice Ngoma si alikuwa anaanzia benchi, anaanza Mavambo, lakini baadaye Fabrice Ngoma amerudi, Mavambo anatokea wapi? Anatokea benchi. Tungejuaje kwamba Mpanzu anahitajika? Ina maana Simba tungekuwa tunanunua mechi, Mpanzu angekuwa hana haja. Ina maana mashabiki tusingepiga kelele kwamba safu yetu ya ushambuliaji bado. Si ndio maana tumeletewa nani? Tumeletewa Mpanzu. Tungejuaje kama Mukwala hatoshi? Angeletwa vipi Ateba? Tungejuaje kwamba makipa tuliokuwa nao, kwa sababu makipa bora wote tunao sisi. Tanzania 1 tunaye sisi Aishi Manula. Tanzania 2 Ali Salim tunaye sisi. Abeli Tanzania namba 3 tunaye sisi. Lakini bado still na Ayubu Lakred alikuwepo Simba. Lakini mwisho wa siku alipoumia Ayubu, Simba watu wakapiga kelele tunahitaji golikipa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tuliacha inyeshe ili tuone panapovuja. Si umeelewa? Kaletwa Pimpin Kamara, ndo mpaka sasa hivi ninavyokuambia ndio golikipa bora. Yaani ligi itaisha, golikipa bora ni nani? Ni Pimpin Kamara. Ligi itaisha, MVP ni nani? Jean Charles Ahoua. Ligi itaisha, bingwa Simba. Ligi itaisha, mfungaji bora lazima atatoka Simba. Si umeelewa? Kwa sababu what I know, pretending games zinaisha. Haya jamaa game zao hizi za GSM zinaelekea kuisha. Kuna wamba wanne mpaka sasa hivi wanawakwepa. Kashamkwepa Tabora. Tabora ilikuwa mechi ingeshachezwa sasa hivi na Yanga. Wameikwepa, imewekwa mwezi wa 4 huko. Na 4 nayo inavyosemekana ligi itakuja kurudi tena mwezi wa ngapi?
Badilisha ratiba.
Mwezi wa 5. Wanawakimbia Tabora. Sasa wewe jiulize kwa nini wanawakimbia Tabora? Game na Azam litakuwa iwe ishachezwa. Lakini wamewakimbia Azam, imeahirishwa. Mechi na Simba litakuwa iwe ishachezwa. Wengi wasiojua waliokimbia mechi ni Yanga, sio Simba.
Wanawezaje vipi na bodi ya ligi ndo wanapanga ratiba hizo zenye 64? Wanakimbia vipi hizo mechi?
Kwani kwa nini Spain wameweka bodi huru? Kwa nini Zambia wana bodi huru? Kwa nini Rwanda wana bodi huru? Bodi, unapozungumzia bodi ya ligi ni viongozi wa hivi hivi vilabu. Mule ndani ya bodi ya ligi kuna viongozi wa Coast. Mwenyekiti si ni mwenyekiti wa Coast? Steven Mguto, si ndio eh? Ambaye sasa hivi wamempiga chini. Ukija viongozi wengine wote wanatoka humu Simba na Yanga. Si umeelewa eh? Kwa sababu ligi inaendeshwa na bodi ya ligi. TFF ligi haimuhusu. Hilo kwanza ulijue. Hii ligi inaendeshwa na bodi ya ligi. Si umeelewa? TFF mashindano yake wanaopanga wao ratiba ni FA Federation. Na ndio maana bingwa wa Federation, umeelewa, jiulize anakwenda wapi? Sasa anakwenda kwenye kombe la shirikisho, bingwa wa shirikisho anakwenda wapi? Lakini bingwa wa klabu bingwa, bingwa wa ligi anaenda klabu bingwa. Bingwa wa klabu bingwa anakwenda wapi? Kwenye klabu bingwa wa dunia. Ina maana FIFA ndo anaiagiza nini? CAF. Niletee bingwa Afrika. Na CAF anamwagiza TFF na nchi zingine, nileteni mabingwa. Na ndio maana bodi ya ligi ndio inafanya inaendesha. Sasa hapa kilitakiwa ili tuwe na ligi bora, tulitakiwa tuwe na bodi huru. Yaani bodi ambayo haifungamani na viongozi wa Simba, haifungamani na viongozi wa Yanga, haifungamani na viongozi wa Coast. Wala ile mechi isingeahirishwa, asingekimbia yule. Umeelewa? Wewe una Mpanzu. Hebu angalia lile balaa ulionyesha leo pale. Wewe Simba anaweza kakimbia Yanga? Timu ambayo ni Kidepele Kiduka King Kimaraga, sisi tunaweza tukawakimbia wale? Timu ina wachezaji wazee wamechoka. Sisi tunaweza tukawakimbia wale? Yaani wewe una Mpanzu, una Jean Charles Ahoua, una Ateba, una Mukwala, una Kibu Denis. Kibu Denis mmoja alisababisha penati 3 mechi iliyokwisha. Sasa leo angeongezeka na Mpanzu ya tarehe 9 kulikuwa na penati 5.
Penalti 5. Wala mechi ijayo Al Masry ugenini kule kwa Waarabu. Wewe unautazama vipi huo mchezo?
Al Masry kwanza anaijua historia ya Simba. Sawa eh? Especially timu za Misri zinaijua historia ya Simba. Simba ni timu ambayo ishatengeneza standard. Si umeelewa? Standard ya kucheza na klabu yote barani Afrika, iwe away au iwe home. Si umeelewa? Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi kwa upande wetu wa East Africa, mkubwa yoyote ukimleta ambaye anashika namba 1 kafu, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5, hakuna hata mmoja mwenye hamu ya kucheza na Simba. Sisi tushatengeneza standard hiyo, yani tuna uwezo wa kumfunga National, tuna uwezo wa kumfunga Wydad Casablanca, tuna uwezo wa kumfunga Esperance de Tunis yoyote. Sasa wewe niambie, hii misimu minne si unaambua Yanga bora imemfunga nani katika timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4? Ukiniletea nakupa laki sasa hivi hapo.
Hawajamfunga yote.
Washamfunga nani? Si unaambua Yanga bora imemfunga nani? Yaani timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yaani National Al namba 1, namba 2 Esperance de Tunis, namba 3 ni nani? Mamelodi Sundowns, namba 4 Wydad Casablanca. Yanga hapa amemfunga nani kati yao?
Lakini GB 64, Yanga alifika fainali shirikisho misimu miwili iliyopita. Wewe unadhani mtaweza kuvunja rekodi yao hiyo waliofika fainali?
Timu alizokutana nazo zilizompeleka Yanga finali, kuna timu mpaka leo iko daraja ya kwanza. Si umeelewa? Imeshuka daraja. Yaani unacheza nusu finali na timu iliyoshuka. Sasa angalia mzigo anaobeba Simba. Si umeelewa? Robo finali tunacheza na nani? Al Masry, sawa? Al Masry unajua anashika nafasi ya ngapi Egypt? Tunacheza na timu inayotoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika ambayo mpaka sasa hivi inashika nafasi ya 5. Yaani kwenye ligi ya Misri. Na ana uwezo wa kucompete na National na anamfunga. Yanga alikutana na nani? Hem, niambie kakutana na nani?
TP Mazembe.
Kuna Marumo na ile timu ya Nigeria Rivers United.
Rivers wakati anakutana na Yanga anacheza robo finali kwenye ligi yao alivyoisha alishika nafasi ya 13. MC Alger aliyochukua ubingwa nafasi ya 14. Aliocheza naye nusu finali kashuka daraja. Sasa wewe unajinasibu umecheza finali 93, sisi tumecheza finali hapa. Hatujafungwa hata mechi. Tumekuja kufungwa mechi ya finali chini ya Azim Dewji baba.
Mkiweza kuwatoa Al Masry mnaweza kukutana na Zamalek kwa mujibu wa ratiba. Unaonaje mtaweza kuwatoa?
Sasa katika timu ambayo wenzio sasa hivi mpaka sasa hivi wakilala wanaombea Simba atolewe na Al Masry ni Zamalek. Kwa sababu Zamalek anaijua Simba. Sawa, 2003 ulikuwa ushaanza kushabikia mpira?
Mliwatoa.
Golikipa Kaseja, upande wa kushoto kuna nani? Na Amri Maftaa. Hapa katikati hapa nina Pawasa na Amri Stam. Umeelewa? Au na Victor Costa nyumba. Nacheza na back three, alafu juu yake kuna Christopher Alex. Si umeelewa? Upande wa kulia unamjua alikuwa anacheza nani? Ulimboka Mwakingwe. Hao wachezaji wote ninavyokuambia ukipanga madumu matatu yale ya lita 20 20 ndio vimo vyao. Alafu upande wa kushoto huku unamkuta nani? Unamkuta Steven Mapunda Garincha. Alafu hapa katikati hapa unamkuta nani? Ndio alikuwa mrefu peke yake. Emmanuel Gabriel Batistuta ndio tunawafunga goli moja hapa. Hiyo Zamalek ninakwambia sio hii National hii ambayo ilikuwa inaishia inashika nafasi ya 3. Inaishia mwisho nusu finali. Hiyo Zamalek inatoka kucheza finali na Juventus. Juventus hiyo ya moto. Umeelewa? Juventus hiyo ina Gattuso. Juventus hiyo ina Cannavaro. Juventus hiyo ina Zidane katikati. Juventus hiyo ina Buffon nyuma. Si umeelewa? Wanafungwa 2-1 Zamalek wale, wanapandishwa ndege wale moja kwa moja from Italy tu nini tu Tanzania hapa. Ndio wanakuja kukutana na hicho kiama. Tunawafunga goli 1-0, tunakwenda kwao, tunakwenda tunafanya nini? Wanatufunga goli 1-0. Tunaenda kwenye mikwaju ya penalti, Kaseja anadaka penalti mbili. Simba anaingia makundi kwa mara ya kwanza. Si umeelewa? Si umeelewa? Sasa wewe Simba ile na Zamalek ile. Hiyo Zamalek ninakwambia ina Aboutrika ambaye ndio namba 10 bora kwa sasa, namba 10 wa muda wote mwenye magoli mengi barani Afrika mpaka sasa hivi rekodi yake haijavunjwa.
Mohamed Aboutrika.
Sasa hii sasa Zamalek sasa hivi unafikiri sasa hivi wale wenzao wanafungua misahafu wanaomba Simba itolewe, Simba itolewe, wasikutane nayo. Lakini mimi sina wasiwasi kwa sababu hawa Al Masry wanaijua Simba. Tulianza nao kombe la shirikisho kama nakumbuka msimu wa 17 hapa. Hapa tulitoka nao sare ya 2-2 hapo. Waliokolewa na mvua na taa kuzimika. Mechi kasimama karibuni sio dakika ngapi. Tukaenda kwao bila bila. Si umeelewa? Ni uzembe wa kichuya pamoja na mavugu, lakini tulikuwa tunawatoa. Simba inatolewa kwa kanuni ya wale walipata sare ya 2-2 hapo. Kwa hiyo wanaijua Simba vizuri tu. Alafu tushaika historia kubwa sana ndani ya Misri.
Ndio. Yeah, ukizingatia kwamba katika hii kombe la shirikisho imetoka taarifa kwamba mnaweza msitumie uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na haujakidhi vigezo. Unadhani mtaweza kutoboa kwa sababu Mkapa ndo mnapaita machinjioni Lupaso. Mkipangiwa kiwanja kingine kwa mfano nyie kama Simba mtapata matokeo
Kwani Simba amefuzu kupitia uwanja gani?
kwa Mkapa?
Simba kafuzu kupitia kwa Mkapa, si tumefuzu kupitia Angola. SS Faction kwao tumemfanya nini?
Mfunga.
Tumemfunga kule kule goli 2. Kwa hiyo Simba anapata matokeo sehemu yoyote. Sisi sasa hivi timu tuliokuwa nayo, sisi tuna timu bora. We don't depend on pitch. Which kind of a pitch we going to play? We play in any pitch, any stadium, we going to get a good result. That is a Simba. Si umeelewa? Hatutegemei sisi uwanja, sisi sio kama wao kuchagua chagua viwanja, hatuchagui uwanja sisi. Kuna mwaka hao walikimbia Benjamin Mkapa wakawapeleka wale nani, wakawapeleka Piramidi, unakumbuka waliwapeleka CCM Kirumba. Walifanywaje kule? Simba hatuchagui uwanja, si uwanja wowote, yani sisi tunakipiga. Si umeelewa? Na hiyo swala la ule uwanja kufungiwa hayo ni maneno, hata kwenye kanga yapo. Uwanja ufungiwi na uwanja ule tutacheza. Sisi tunaongea na mawaziri.
Bwana GB, yawezekana nilichelewa kidogo. Naomba usaidie kumzungumzia Kibu Denis. Hajafunga muda mrefu lakini leo amefunga bao mbili na kuassist bao mbili.
Tushaua maneno yao tayari. Maana maneno yao sasa hivi alibakia Kibu Denis afunge, Kibu Denis afunge. Umeelewa eh? Lakini ule ni upepo ambao mchezaji yoyote duniani anafanya nini? Anapitia. Yaani mchezaji yoyote duniani anafanya nini? Anapitia. Ule upepo kapitia nani? Kapitia Sancho wakati anatoka Dortmund anakuja wapi? Manchester. Saa Sanchez wakati anatoka wapi? Arsenal anakwenda wapi? Anakwenda Manchester, upepo huo kapitia. Eden Hazard anatoka Chelsea anakwenda wapi? Real Madrid, wa upepo kapitia na ndo mpira umepotea huko huko. Joshua Mutale, nani asiyejua ubora wa Joshua Mutale? Huo upepo anaupitia mpaka sasa hivi Simba, lakini bado tunamvumilia mchezaji wetu, tunajua ni upepo unapita. Kwa hiyo Kibu Denis kama hafanyi kwenye ligi ndogo, lakini kwenye ligi kubwa anaenda kukupa kitu. Maana unapomzungumzia mchezaji mwenye magoli mengi mpaka sasa hivi kwenye kombe la shirikisho ni nani? Kibu Denis.